Ni afueni kwa familia na marafiki wa ndugu wawili Aslam na Jamil Longton pamoja na Bob Njagi baada ya kupatikana wakiwa hai katika mazingira tatanishi maeneo ya Kitusuru. Haya yanajiri baada ya juhudi kutoka kwa mashirika ya kutetea haki za binadamu pamoja na chama cha mawakili nchini LSK wakiwemo wanahabari kushinikiza kuachiliwa kwao. Ode Francis alikusanya matukio ya siku ya leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mimi nawashukuru Wakenya, watu waliosimama na sisi. Tumeweza kuachiliwa leo usiku wa kuamkia leo sehemu ya Gachie kwa kichaka, na tukatembea hadi tukapata estate moja hapo, ndio tukaomba mahali tukacharge simu.
Ni video ya kwanza kabisa ya ndugu wawili Aslam na Jamil Longton saa chache tu baada ya kupatikana baada ya mwezi mmoja wa mahangaiko. Kulingana na taarifa tuliyonayo ni kuwa wawili hao walikuwa katika chumba ambacho kilikuwa na giza ambako walikuwa wakihojiwa kila wakati na watekaji nyara wao. Kulingana nao walikuwa wanapata chakula baada ya masaa 36. Tulizungumza nao kupitia nduguye na kutusimulia namna walivyojipata maeneo ya Gachie saa 9 za usiku wa kuamkia leo.
Bro yangu Jamila alinipigia na simu ya soja. Huyo soja alikuwa hapo, soja alifunga gate. Lakini anasema walidropiwa kwa mlima, kuna hii mto inakwanga hapa kitu kidogo Gania, si Gania ama Kitisuru hapo.
Yeah.
There's a river hapo, ndio aliambiwa simame kwa kichuchumai na waangalie huyo mto. Na sasa walipoangalia mto wakafunguliwa mkono, wakika hapo simu yao na shilingi 300. Wakaambia ndio transport yenyewe itafika Kitengela. So wakati wamefungua bado uso, waoni pale yote na mdomo. Sasa ndo wakatoka hapo wakaanza kutembea, wakaenda wakapata hapo kuna estate, kuna soja hapo. Wakaongesha kusema ndio wachajie simu yao, alafu wanaomba wapigie familia wajulikane wako sawa.
Naye Bob Njagi akawachiliwa saa 5 usiku na kutembea hadi kituo cha polisi cha Tigoni, kaunti ya Kiambu, ambapo aliweza kupigia simu familia yake na kuchukuliwa mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia leo. Tulizungumza na babake Bob Njagi kwa njia ya simu.
Achiliwa kama saa 5. Akafika police station karibu saa 6 ya usiku.
Police station gani?
Tigoni police station.
Okay.
They called the family. And the family picked him at around 1.
Wote wako hospitalini kushughulikiwa, kisha familia kupitia mawakili wakazungumza.
The coincidence of the Inspector General of Police choosing to come to court today and the people we have been fighting for them to actually release their whereabouts, reveal their whereabouts, are also discovered the same day. So that's a question that we place to the Inspector General, the Deputy Inspector General of Police. And of course, as members of the public, you can fill in the gaps.
Kotini Masengeli akakana kujua waliko watatu hao. Bob Njagi alitekwa nyara kutoka kwa gari aina ya matatu akielekea nyumbani katika barabara ya Mombasa, maeneo ya Mlolongo, huku Aslam na Jamil Longton wakitekwa nyara maeneo ya Kitengela, mita chache kutoka nyumbani kwao.
The Longton brothers and Njagi will appear before court, demonstrate to court where they have been within this period we have been in court, who was holding them, what they were held, why they were being held.
Waathiriwa hawa hawakutaka kusema zaidi kuhusu walikokuwa wala waliowazuilia. Ni afueni kwa familia ya Aslam, Jamil pamoja na Bob Njagi, huku ikifungua ukurasa mpya wa kuweza kufika mahakamani kuweza kupeana ushahidi wa ni nani aliweza kuwateka nyara, madhumuni ya kutekwa nyara na ni kipi waliweza kupitia wakati wa kutekwa nyara. Ode Francis, runinga ya Citizen, mahakama ya Milimani, Nairobi.